Wakazi wa Manispaa ya Kahama wamefurahishwa na kitendo cha kufunguliwa kwa maabara ya kisasa ya kupima afya za binadamu ya MANJIS HEALTHCARE, maabara ambayo itapunguza adha waliokuwa wakipata awali kwa kuwa maabara zilizokuwepo zilikuwa hazina uwezo wa kupima baadhi ya magonjwa makubwa. Wakizungumza mara baada ya kufunguliwa kwa maabara ya MANJIS HEALTHCARE mapema jana, wamemshukuru Muekezaji wa maabara hiyo Dr. Kumayl Manji Pirbhai kwa kuja kuwekeza maabara ya kisasa katika Manispaa ya Kahama na kusema kuwa itakuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi hao.
Kiukweli hawa wadau wa maendeleo walioleta hii hawa MANJIS HEALTHCARE tunawashukuru sana. Wamefanya kitu kizuri mno. Wametuletea maabara nzuri ya kisasa ya kupima magonjwa makubwa ambayo wananchi wa Kahama kiukweli walikuwa wakitoka hapa wanaandikiwa, wanatakiwa waende wakafanye vipimo Bugando, wakafanye vipimo Dar es Salaam, unaona? Lakini sasa hivi vipimo vyote vinapatikana hapa. Kiukweli nilivyoletewa hilo wazo, nilivyoletewa hiyo mada, nilishukuru sana sana sana. Nikasema kweli wamefanya kitu kizuri. Ni suluhisho la changamoto kubwa watu wa Kahama, wananchi wa Kahama ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Tena hususan wale wa hali ya chini. Kwa sababu walikuwa wakienda kule utalipa lodge, kama una ndugu kule, utatumia chakula, utatumia usafiri, lakini sasa hivi mimi na imani matibabu watapata hapa na imani madaktari wetu walioko hapa Kahama wanaweza wakatibu hayo magonjwa.
Ni vizuri zaidi kwa sababu itakuwa imesaidia msongamano hususan kwenye hospitali yetu ya wilaya Kahama, na kwa sababu kwenda Bugando ni gharama. Sasa nikipatikana hapa itakuwa haina haja ya kwenda Bugando, na hiyo itakuwa bado ni msaada zaidi kwa sisi wakazi wa Kahama. Kwa ushauri tu ni kwamba wajitahidi waboreshe, maanake kituo kimoja kinaweza kikawa kina nesi mmoja tu, mhudumu mmoja, au kama ni daktari. Lakini sasa kama wajaongeza madaktari na vifaa, ina maana bado tatizo itakuwa inabaki pale pale.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kahama na Mlingi Macha, ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa maabara hiyo, amempongeza mkurugenzi wa maabara hiyo Dr. Kumayl pamoja na timu yake na kuongeza kuwa maabara hiyo itapunguza changamoto walizokuwa wakipata wananchi wa Kahama hapo awali.
Watakuwa wameondokana na gharama za kukaa Mwanza, na kwa hiyo at the time gone tutaendelea kupata mahitaji hapa. Tunamshukuru sana Manji. Historia ya Bwana Manji inatupa nayo kitu kingine. Bwana Manji amesema amesoma Bugando, alafu ameondoka Bugando ameenda Australia, alafu ameenda Australia ameenda India na Iran. Sasa kule kote alikopitia alikuwa anatosha tu kukaa huko, alikuwa anatosha tu kufanya kazi India, akawa paid much more Australia and other places, lakini akarudi hapa kwake. Na kwa hiyo nalo hili tena ni jambo ambalo tunataka tena tulichukue nafasi tuseme wenzetu wa Tanzania wajenge tabia ya kulipa fadhila za nchi yao, kwamba amesoma Bugando akajua namna ya kulipa Tanzania ni kurudi na kufanya kitu hiki. Na kwa hiyo Bwana Manji, nakushukuru sana kwa uzalendo wako huu. Ungeliweza kuanzisha hiki kitu mahala pengine popote.
Wagonjwa wengi wa Kahama walikuwa wanakuja ofisini kwetu na pia wakinishauri hivyo hivyo. Kwa hiyo niliamua kuja hapa Kahama, nikamfuata mzee wangu, nikafanya survey yangu zaidi ya mara tatu, na kweli nikaona kuna pengo kubwa kwenye vipimo, hasa vipimo vikubwa kubwa vya biochemistry na vinginevyo katika jiji la Kahama. Kwa hiyo nimeamua kwamba itakuwa ni vyema kufungua ofisi hapa na kuwasogezea huduma wananchi wa hapa na wilaya za jirani na mkoa mzima wa Shinyanga kiujumla, ili kuwasogezea huduma za vipimo ili kuepuka gharama ghali za kuenda Mwanza au Dar es Salaam ambao ni mbali, wanatumia gharama nyingi kwa usafiri, pia wanatumia hela za gesti kulala, na vipimo vinachukua muda saa nyingine hata kama ni Mwanza. Kwa hiyo tumeamua tufungue hapa ili tuwaepushe hizo gharama wananchi.